Pata msiba wa Mwalimu Kashasha jana, naamini umefanya naye kazi. Hata kama sio hivi one to one, kumsikiliza pia ni kufanya naye kazi. Chochote cha kutia neno, ulimfahamu vipi na ulijua naye vipi?
Tumepoteza, unajua kwenye mboga kuna chumvi, kuna ndimu au limao, ni vitu ambavyo vinachagiza sana ile mboga kuwa tamu. Kwa sisi tumepoteza hapo kitu kimoja kati ya limao na chumvi, kwa sababu yule jamaa alikuwa akitangaza mpira namna ambavyo anachombeza vitu vyake, nafikiri hakuna. Unajua watangazaji wengi sana wa mipira huwa wanagezeana vitu vingi sana. Lakini yule bwana sijawahi kuona mtu yoyote kaweza kumgezea yule. Kwa hiyo tumempoteza. Nafikiri kwenye mpira kuna kitu cha kufanya ili akumbukwe.
Okay, sawa, rest in peace Mwalimu Kashasha, tutamkumbuka sana kwa.
Tutakukumbuka Bwana Kashasha milele daima.
Okay, sawa. Tupite kusema na Madee kidogo kuhusiana, unajua mimi na Madee tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Kama alivyokuambia anakuja na vitu vingi sana. Mapiano pia zinakuja, kwa hiyo washapiga sana, watu wakamletea zengwe, zinakuja mapiano. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na industry ya Bongo Flava, lakini pia kwenye mpira kidogo, kwa sababu pia ni mdau wa soka na yuko kwenye makampuni ambayo yanahusika na mambo ya michezo. Kuna Mbeti pale, lakini pia kuna Star Times ambao ndo wanaonyesha baadhi ya ligi. Ligi ya Ujerumani, Bundesliga pamoja na La Liga kutoka kwenye Hispania, lakini pia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinahusika na maisha yake yeye kama yeye. Of course, ni Telmando kutoka Bongo5, hapa ni Madee Schneider, legend kabisa wa Bongo Flava. Ciao.